Kwamba madhara ya chumvi hiyo ya upako ni kuua imani kupitia jina la Yesu na damu ya Yesu ndani ya watu. Kwa sababu gani? Watu wanaaminishwa kwamba chumvi hiyo ya upako inaweza ikamponya mtu, inaweza ikamganga mtu, inaweza kufanya chochote, inaweza ikamlinda mtu, inaweza ikalinda ardhi ya mtu, inaweza ikalinda nyumba ya mtu, inaweza vyote yani, ambavyo kimsingi sio kweli. Kimsingi sio kweli. Kimsingi sio kweli. Ni biashara tu ambayo tayari imeshaingia kwenye makanisa na imeshakamata mioyo ya watumishi wengi, na imekuwa ni njia mojawapo ya wao kujipatia kipato, lakini bila kukalkuleti kwamba wanachokifanya kina madhara makubwa kwenye imani za watu. Kinachofanyika kina madhara makubwa kwenye imani za watu. Anyway, umetumia chumvi kwa ajili ya kumsaidia mtu na amesaidika. Kwa nini unamjengea imani yake iamini chumvi ambayo imetumika kwa ajili ya kumsaidia, na usimjengee imani yake katika msingi wa jina la Yesu? Kama jina la Yesu lilitumika kuombea chumvi imsaidie kwenye jambo fulani, kwa nini usimjengee imani yake kupitia damu ya Yesu iliyotumika ndani ya chumvi ili kuponya ardhi yake, ili kuponya kidonda chake, ili kuponya uvimbe wake, ili kuponya maisha yake? Kwa nini usimjengee hiyo imani ndani ya chumvi hiyo iliyotumika ili kumsaidia? Kwa nini usimjengee imani kupitia jina ulilotumia au nguvu ulioitumia? Leo hii chumvi zimekuwa ulinzi mpaka kwenye maisha ya watu. Hizo chumvi zinazoitwa chumvi za upako au maji ya upako au kitu chochote kile ambacho kimepewa jina la upako, sasa kinatumika kiimani tofauti na ambavyo vilitumika kwenye Biblia. Na madhara yake sasa ni kuua imani ya watu kupitia kutumia jina la Yesu na damu ya Yesu, kwa sababu tayari imani za watu zimehamishiwa kwenye hivi vitu. Imani za watu zimehamishiwa kwenye chumvi, kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo watu wananunua hivyo vitu, wanakaa navyo ndani mwao. Shida yoyote inapotokea wanatumia hivyo vitu kutatua shida za kiroho au shida za kiimani. Kimsingi kwenye Biblia haikutumika hivyo. Hata kama mtu atafanya biashara ya kuuza chumvi, ataziita za upako ile ya 500, ataiuza 5,000, atauza 10,000, whatever, ataiuza shilingi ngapi, lakini si matumizi ambayo yalitumika kwenye Biblia. Sawa, ilitumika kwenye Biblia na mtu anaweza akachukua huo mstari au hicho kifungu ambacho kwamba hata kwenye Biblia imeruhusiwa. Ni sawa, imeruhusiwa, ila kwa matumizi yapi? Kwa biashara au kwa ajili ya kusaidia watu, lakini kupitia nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikaachiliwa ndani ya ile chumvi. Sasa madhara yake, ninarudia tena, madhara yake ni kuzihamisha imani za watu kutoka katika damu ya Yesu na jina la Yesu na kuzihamishia ndani ya vifaa hivyo. Ni hatari kubwa sana kwa maisha ya mtu yoyote anaitwa Mkristo. Ni hatari sana kuamini hivyo vitu vinavyoitwa vya upako na kuvishikilia hivyo na kuishi navyo hivyo na kutembea navyo hivyo na kuvihifadhi ndani na kuviweka ndani, ili jambo lolote la kiimani linapotokea basi watumie hivyo vitu ili kwamba viwasaidie. Labda nikusaidie kujua kwamba mtu wa Mungu au Mkristo analindwa na nini? Mkristo analindwa na nini? Au mtu wa Mungu analindwa na nini? Kimsingi, wachawi hulindwa na matunguli. Wachawi hulindwa na matunguli yao. Hulindwa na hilizi zao. Hulindwa na nguvu za mashetani ambazo zimewekwa kwenye matunguli. Imani zao ziko kwenye yale matunguli. Nguvu zao ziko kwenye yale matunguli. Sasa sisi nguvu zetu haziko kwenye chumvi za upako. Ulinzi wetu hauko kwenye chumvi za upako, Ulinzi wetu hauko kwenye mafuta ya upako, hauko kwenye maji ya upako, wala uponyaji wetu hauko kwenye chumvi za upako, hauko kwenye maji ya upako, hauko huko. Hauko huko kabisa. Biblia inasema kwenye Petro, Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, kama utakuwa na Biblia yako utakaposoma baadaye itakusaidia zaidi. Anasema hivi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Unisikilize, unisikilize Mkristo, unisikilize na mtu ambaye mara nyingi umekuwa ukitumia hivyo vifaa ambavyo vinaitwa vya upako ili kukulinda, kulinda eneo lako, kulinda kiwanja chako, kulinda nyumba yako, kulinda shamba lako, kulinda biashara yako. Sikiliza, hatulindwi na chumvi ya upako, hatulindwi na mafuta ya upako, hatulindwi na maji ya upako. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu tunazipata wapi? Tunazipata kupitia jina la Yesu na damu ya Yesu peke yake, si kupitia mahali pengine popote. Imani za Wakristo zimekuwa zinahamishwa kutoka kwenye damu ya Yesu na jina la Yesu, zinahamishiwa kwenye chumvi, zinahamishiwa kwenye mafuta, zinahamishiwa kwenye maji ya upako, sijui upako, sijui kitu gani cha upako, kitu gani cha upako. Imani sio rahisi kiasi hicho. Imani haziuzwi. Imani zingekuwa zinauzwa na nguvu za Mungu zingekuwa zinauzwa, kila mtu angekuwa ni ana nguvu ya Mungu, kwa sababu kila mmoja angefight kutafuta pesa ili akanunue hicho kitu kimlinde, akanunue hicho kitu kimtunze, akanunue hicho kitu kimfikishe mbinguni. Unisikilize. Yohana 14:13, maneno ya Mungu yanasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Huyu anayesema hapa ni Yesu. Anasema mkiomba lolote kwa jina langu. Manake matumizi ya imani ya Mkristo ni jina la Yesu. Matumizi ya imani ya Mkristo ni jina la Yesu. Usalama wa Mkristo ni jina la Yesu. Furaha ya Mkristo ni jina la Yesu. Ulinzi wa Mkristo ni jina la Yesu. Ushindi wa Mkristo ni damu ya Yesu. Sio chumvi ya upako, sio mafuta ya upako, sio kitu chochote kile cha upako. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya kwa jina langu.